Okay, kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ijara, ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru nyote kwa kukongamana hapa katika hii warsha muhimu ya mambo ya amani. Ningependa pia kuchukua fursa hii kushukuru the conveners of the meeting, akina Madam Rukia, Madam Mariam and team, kwa kutukusanyisha hapa kwa hii warsha. Tulikuwa nao sometime last week, nafikiri Jumamosi, katika hafla nyingine kama hii ya kuongelea maneno ya amani, maneno muhimu sana. Tunavyojua amani ni kiungo muhimu sana katika jamii. Bila amani hakuna kitu chochote ambacho kinaweza endelea. Kwa hivyo ombi langu leo ni kwamba tuzingatie kwa umakini yatakayozungumziwa hapa, tunyamaze, tuwe wasikilivu. Kama uko na simu uweke katika silent mode ama vibration, to minimize movement kutoka na kurudi. Tuwapatie huu muda mchache watueleze haya maneno ya muhimu sana. Kwa hivyo tafadhalini tukue kimya, tusikilize Garissa Women Peace Movement. Asante sana. Okay, karibuni.
Mimi ni katibu mkuu wa kamati ya usalama, Peace Coordinator katika Garissa County. Huwa tunafanya kazi na Garissa Women Peace Movement na washikadau wengine kuhusu mambo ya usalama. Na madhumuni ya mkutano huu ni kufuatilia mikutano mingine iliyofanyika hapo awali ambapo kulikuwa na makubaliano ama kwa kimombo inaitwa Peace Accords ama declarations ilifanywa hapo awali. Hiyo hoteli ilikuwa inaitwa Laza Leisure Hotel. Sasa hiyo mkutano huo ulikuwa umeangazia mambo muhimu muhimu ambayo yatatajwa hapa na wale waliokuwepo watathibitisha kwamba hayo makubaliano yametekelezwa au hayakutekelezwa. Ni vipi tunaweza kuangalia mambo hayajatekelezwa vile itatekelezwa, na zile zimetekelezwa ni sawa, lakini muhimu ya hayo yote ni kwamba sisi ni jamii wote wawili, upande huo na upande hii, watu ni Waislamu, wako na culture moja. Kitu muhimu ni kushirikiana na kuhakikisha kwamba hii makubaliano iwe imetiliwa maanani na kufanyiwa practical implementation. Na kama kuna swali yoyote mnaweza kuuliza wakati mwalimu akitusomea hayo vipengele ambayo viko katika hiyo agreement. Kwa hayo machache, pokeeni salamu kutoka watu wenu wa Garissa. Siku hizi mambo iko sawa, imepoa kiasi. Nafikiri imepoa vizuri sana, hakuna wasiwasi. Asanteni sana. Nawashukuru wale viongozi wamekuja, ma chiefs, ACC, maimams, akina mama Na watu wa security. Ni mkutano muhimu sana. Hapo awali hatukuwa na watu wa security na wananchi wakitangamana, lakini siku hizi inaonekana watu wamerevuka kiasi, na hiyo ndio msingi wa usalama. Tafadhalini mtekeleze usalama. Asanteni.
Na wenye hanijui, mimi naitwa Marian Yahya Muhammad, ni mtu wa Ijara Masalani. Mimi ni mama wa peace. Hii shirika ni mmoja wao wameanza, mimi ndio mmoja wao. Kwa hivyo ni tuko kina mama wa 21 pande yetu ndio tumeanza tufanye hii kazi. Saa hii naona tumetoa Masisi mpaka tumefikisha wapi? Tana River mpaka Tana Delta. Kwa hivyo yangu ni salamu kwanza. Baada ya salamu ndio naweza ongeza kitu zingine. Kwa hivyo nataka wote afike amani juu yake, kwa sababu kama hakuna amani hatuwezi kuja hapa. Amani ndio ametuleta. Kama mahali iko shida hakuna mtu anakinyaga, lakini naona huwa tuko na amani, ama sio hivyo? Wakina mama, hii barasa ni yenu, wanamume ni washahidi tu, shahidi yetu. Wamama, mkono nataka kuona. Wamama, mi nataka wamama, muko vipi? Muko poa? Hii kazi ni yenu, lakini wanaume tunataka wawe shahidi ya kwamba wanawake wamefanya kazi fulani, kwa sababu hakuna peace ya wanaume wameleta maendeleo ya kwamba ati tuunganishe watu tulete pamoja, hakuna. Lakini sisi huwa tushaanza na tutaendelea insha Allah, Mwenyezi Mungu akikubali, biidhnillahi alkarim. Wacha.
So mimi ningesema tafadhali tuhimize amani. Tuhimize amani. Hii shirika tuko changa sana. Tuko na miaka 6 peke yake. Lakini tukisema LPCs, how old are we? Hassan? 22 years. Lakini siku moja tu sisi kama mama tumeamua, tumefanya na wazee kazi, sumuone hata kazi ya wamama serikali. Ndio tulianzisha hii shirika na Mungu alitubariki. Mimi ni kusema tu tafadhalini wamama. Mko hapa wamama? Wamama woye! Wamama woye! Sauti iko? Hii shirika ni yenu. Kwa msituni chini ya mti, gorofa juu, tunashikana. Ndio leo tulisema wacha tuende all the sub counties wasikie sauti yetu.
Leo tuwe na mkutano in fact maalum katika Tana River na Ijara, na Mwenyezi Mungu alitujalia kwa hiyo mikakati ambayo iliwekwa kwa wakati hiyo, ambaye mpaka sasa hii tuko hai na ambaye tunaeleza amani madhumuni yake na kila kitu, na wakati hiyo usalama ambaye imetufikisha. Yale ingine pia shukurani yangu kwa Women Peace Movement, kwa leadership of Mama Rukia. Mama Rukia, that time tulikuwa in Sericho ambayo the other end of Garissa County, na leo tuko hapa south, the last end of Garissa County together with Tana River. Hiyo ni shukurani kubwa sana la.
Intan isu imaadku waa faa'iido weyn.
Watu kukutana ni faida kubwa sana.
Way kala war helaayeen.
Wanaelezana na wanaelewana.
Wixii maroorsanay toosini.
Kitu mbaya na ile yote inanyoroshwa.
Dadkii soo qalqaaliya intan inaa isu imaato wuu dadaalay.
Na ile shirika alifanya kazi hii na kujumlisha watu wametia bidii na anapeana
Nabadgelyada nin walba meeshii joogtay wixii dhib oo jiro aa la kala war hela.
mahali amani hiko na kila kona ya kila baadhi ya sub-county yote watu wanajumlisha ndio wajue kila mtu mahali amani hiko.
Dadkii inuu isu keeno ka taliyey wuu taliyey, Allaha la garab galo.
Wale wamefanya kujumlisha hao wote, anaombea Mungu akue, Mungu awasaidie.
Nin walba waxaan leeyahay
Kila mtu anaongeleshea.
nabadgelyaala midig ku qabso.
Amani ushike mkono ya kulia kabisa.
Nin walba waa deeqi ah.
Na inatutosha nyinyi wote.
Wax dhinta wax ma taray.
Kifo haina maana.
Wixii noolaa wax kuu tara.
Kuishi uhai ndio kitu muhimu.
Intan meel walba isaga imaatay.
Watu hii wote kujumlisha leo,
Nin walba hadduu xambaarto nabadgelyaala,
kila mtu akibeba hiyo amani kwa mgongo,
nabad bilaaranaa loo baxaa.
tutapata amani tupu na tutaishi naye.
Waana ku dhaqmayn. Waanaad mahadsantihiin.
Nashukuru nyinyi.
I want to congratulate Garissa Peace Women Movement For their remarkable, remarkable achievement in bringing together the communities of Tana River and Ijara to live in harmony and peaceful neighbors. Your dedication to fostering love and unity and non-violence is truly commendable and serves as a sharing example for all. May your efforts continue to inspire and lead to lasting peace in the region well. The challenges faced by Ijara community in their relationship with their neighbors from Tana River include dispute over river access. The primary issue in the dispute over access and usage of their river that borders the two communities. The river is a valuable natural resource. Both communities claim ownership and right to its water, fish, and other benefits. Livestock. Livestock theft. Frequent cases of livestock theft create tensions between the two communities. The Ijara community experiences losses due to cattle rustling, which can lead to reprisal attack and violences. Property and crimes. House breakings and property crimes further strain the relationship. This incident can lead to mistrust and breakdown of community safety. It is essential for both Ijara and Tana River communities to work together towards peaceful resolution to this challenge to avoid future violence and promote harmony in the region.
Hii accord wale watu walifanya is a very brilliant accord, lakini iko na tatizo moja. Wale watu walichangia kuandika hii agreement na wale wazee walisign, walifanya jambo la busara na washukuru wao, lakini iko na kosa moja. Hii information haijaenda mashinani, haijaenda chini. Naomba hii information tafadhalini iende mashinani chini. 2016 ni wakati mbali sana, na kama hii information muhimu kama hii haijaenda chini, si ni tatizo? Hii information ni muhimu sana kwa Wapokomo na Wasomali, lakini kule wametoka hajui. Mimi najua kusoma, lakini sina habari hii information. Je, yule mama na yule mzee ako mashinani hajui kusoma na hajapata information, atakuwa namna gani? Naomba Garissa County Women for Peace Movement, tafadhalini hii information iende mashinani, watu wajue tafadhalini.
Leo tunaongea mambo ya amani. Sisi wakaji Tana River na Ijara tuko amani, ama hakuna amani? Sehemu Kenya mzima watu amelala usiku kuamka asubuhi bila shida, ni hapo ujue. Sehemu zingine zote haina amani. Kwa hivyo hiyo amani ndio natakana tushike mkono. Kitu moja mimi naomba kwa mashirika mama, wale majina ambao wako hapa, wale wamekufa marehemu, taweni atoe. So watu meenda atoe jina yao. Kwa hivyo sisi tushirikiane. Kitu kidogo tofauti hapa, zamani hii mto iko sehemu ya kulisha ng'ombe na sehemu ya shamba, lakini saa hii tunachanganya yote. Zamani ng'ombe ikiingia shamba inajulikana hii area ya shamba, ng'ombe mwenyewe ameweka kusudi, lakini ng'ombe safari hii haina haki. Haki yao yote ishachukuliwa na kila mahali shamba, na hiyo sio mzuri. Hii mto yote ni sisi yote ni yetu. Kwa hivyo mimi nasema hiyo hiyo tu nabaki, sisi tuko na amani, turekebishe. Na hiyo mashirika tunashukuru, iko mashirika mingi amekuja, umeona mashirika amekuja kuunganisha sisi. Kwa hivyo tushike makono na tusaidie, tunafanya kazi. Kwa hivyo na tunashukuru viongozi wa security yetu inafanya kazi mzuri pia tunashukuru.
Hii declaration kwa vile imekuwa signed, kwanza iende chini, tena chini kabisa. In fact kama inawezekana kila ya peace committee wakuwe na copy kabla wamama hawajaingia chini, sisi tuanze kuwajulisha watu wetu, kwa sababu iko na points muhimu ambayo ni pia ni mzuri. Mambo ya kuidentify mambo ya maji. Sisi tulipozaliwa tuliona tayari Wasomali wako na special identification places ambao wanakunywa maji. Hizo mimi najua ziko mpaka leo, ni vile zimemea msitu, hazijafagiliwa mzuri, lakini hizo ziko na katika hii document pia imewekwa, si mbaya. So mimi nashauri wale ambao wametuzidi, Peace committees wa level za county, level za division, watuchukulie hii document, watuletee huku chini, sisi tusome, tuielewe, kwa sababu imeandikwa Kiingereza, watu wetu wengi hawajui Kiingereza. Tutafsiri huko chini. Asanteni sana.
Mi nashukuru kwanza kwa wafadhili hawa wasichana wangu wamekuja kutuletea mambo ya amani. Na mimi nawashukuru kwanza kwa kuja kutuletea neno amani. Jambo la muhimu sana, hata tukifundishwa amani, sisi tukue watu wa kwanza kujielimisha amani kwa roho zetu, kwa maana amani inatoka kwa roho yako. Kama wewe sio mtu wa kukua na amani, hata ukielimishwa hutakuwa na amani. Na mimi nawaomba, kwa maana sisi ni jamii moja, sisi tuliumbwa na Mungu moja. Kwani kuna Mungu aliumba Pokomo na akaumba Mkamba na akaumba Msomali na akaumba kabila zote zile ziko Kenya. Sisi tuliumbwa na Mungu moja. Kwa hivyo jambo la maana tujue tumeumbwa na Mungu moja na sisi ni kitu kimoja. Sisi ni kitu kimoja. Tusiweke tofauti ya kusema mimi ni hii kabila na hii ni kabila. Kwa sababu tumesema sisi ni Waislamu, tumesema sisi ni Wakristo, na tunataka tuweke amani kwa kila, kutoka mtoto. Mnajua mtoto tukiweka amani kuanzia watoto wakiwa wadogo mpaka mtu akue kukua mzee kama mimi Mama Kayae, atakuwa anajua amani ni nini. Lakini mkianza kuweka maneno ya hivi na hivi fitina kwa watoto, watakuwa wakijua hapa kuna tofauti. Kwa hivyo mimi naomba tuanze sana sana wakina mama, ndio boma ni wakina mama. Mi naomba wakina mama mshike mtoto mdogo ule anatambaa, mumuonyeshe Pokomo ni ndugu yako, Mkamba ni ndugu yako, Msomali ni ndugu yako, msimuoneshe tofauti. Amani ianze kwa mboma zetu wasee, tafadhali, na wakina mama. Mi naomba hiyo, kwa maana ikiwa hivyo itaendelea na tutasonga na mbele. Mimi jambo la pili naongea, mimi nasema sisi tunataka kukua na amani, na kitu moja mjue, hizi ng'ombe mnasiona zinakunywa kunywa maji hapa hapa hii kwa hii mto, hasina akili. Akili ni sisi. Ukiona ng'ombe inakula kama inaenda kwa kukula kama ni chakula ya mwenyewe, msianze vita. Mnakuja mnaitana, mnakaa chini, mnasuluhisha hiyo maneno na inaishia hapo, kwa maana ng'ombe haina akili. Haya, ule mkulima amelima, naye amelima ajisaidie kwa chakula. Kwa hivyo ng'ombe haina akili. Haya, tuwe tunasuluhisha hii maneno kwa haraka tena, na hata usitake kuita watu wengi. Mwenye alilete ng'ombe na ikakula shamba ya mwenyewe, aite mwenzake waongee na hiyo maneno imalizikie hapo. Unajua kuita watu wengi ndio inaletanga maneno nyingi. Kwa hivyo nawaomba tukue na amani na tushirikiane kama kitu kimoja, kama jamii moja, na tukiendelea hivyo tutaendelea na kusonga na mbele.
Kuenda kwa declaration, ile karatasi mmesomewa sahihi, hiyo imezaa matunda. Sisi community mbili hii ambaye ni Masalani, I mean Ijara sub county na Tana River sub county, hatuna shida kwa sababu kuna watu wamejitolea. Adan secretary alikuwa mstari wa kwanza wakifanya kazi na wenzake chairman na Madam Mariam. Hii ambayo mnaona saa hii haijakuja kimchezo mchezo. Hii ni moja yao hiyo matunda ambaye inatakana sisi tujue kwamba ilifanywa kazi na ikaletwa mpaka mashinani hapa. Mimi nasema kwamba shida mahali ilitokea ilituhusu sisi Ijara sub county yote na Tana River, Na kutoka siku hiyo hakuna kifo ambayo ilitokea. Iko kifo ilitokea baadaye? Hakuna. Lakini declaration hii kwa maombi ya Yusuf ambaye alitoka Abaritiro, nakubali ifike mpaka huko. Hiyo nakubali, sikatai. Lakini Garissa County Women Peace Movement ni kama wametukumbuka na wanafanya bidii. Warsha ya kwanza tulifanya wapi? Masalani. This is the second function ambayo inakutanisha more than 100 people here, watu 100 na si wamefanya bidii. Kwa hivyo Madam Rukia, bidii yako si kitu ambayo inaweza fichwa, pamoja na timu yako hatuwezi ficha. Na sisi kama chiefs tumesimama na wewe, tutafanya kazi na wewe.
Inta meesha iskugu imaatay maanta oo ka wada socoto nabadgelyad way mahadsanta.
Mama anasema asanteni wale ambayo wote waliohudhuria hapa kwa ajili ya usalama, tunashukuru.
Nabadgelyada waa wax macaan oo aad u fiican.
Mama anasema usalama ni kitu muhimu sana.
Inaan mar walbaba sheegno nabadgelyad ka hadalnana wax muhiim ah wey.
Ni kila wakati ni mzuri sisi tuongee maneno ya usalama.
Ciddan aan jiiraan naho oo Bakooma la dhahay iyo annag wax xumaan oo na dhexmar karto ma jirto mana jirayso.
Hawa jirani yetu amene au ndugu zetu Pokomo ambayo tunaishi pamoja, hakuna shida yote.
Meesha ayaan wada fadhinaa aan ku wada noolnahay.
Tunaishi mahali moja na tunaishi ipate kitu moja kwa ajili ya salama.
Bakooma meeshan ay ka kalihii salaadii waxay tagi magaalada Masalaani.
Kwa ndugu zetu kila siku ambaye wanaondoka kwao na kutafuta mapato huko kwetu,
Nyamazeni.
Amboogadeedoo dhan meeshaas ay geysaa.
mboga kila kitu wanapeleka kwa sokoni, wanaziuza.
Wixii ka gato u geynaasana waa Soomaali.
Wale ambaye wanampeleka huko ni Wasomali wenzao.
Dadka xumaan iyo col maa dhexmar kar.
Kusema kweli, hao watu hiyo kati yao unaweza kuwa na mimi na mambo yote, ama unaweza kuwa na mimi na
Marka nabadgelyada waa inaan badinaa xag iyo xaggaba aan aad u dheeraynaa.
tafadhali pande hii na pande hii tuimarishe maneno ya usalama vizuri.
Ani hadalka intaas uu ku eegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shukurani ya kwanza nampea Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi ni Waislamu na ametupea nafasi na akalijalia shirika mama kukaa na kufikiria na kupanga na kuona kwamba nisipowajibika kama mama ni lazima nifikirie watoto wangu na nifikirie amani, ndipo maisha na maendeleo yakaendelea. Mama alikaa akafikiria kwamba ni lazima nifikirie jinsi nitaenda mbele, na jambo la kwanza mimi ni lazima nikae, nifikirie, nitunge, nipange, niwe na wamama wenzangu ili maisha na maendeleo yasonge mbele, kwa sababu amani ikikosekana, kitu cha kwanza kitakachopotea ni kijana wangu ambaye ndio tarajio langu leo na kesho. Kwa maana ikiwa hakuna amani, kijana alipotea kwa sababu ya vita ama kwa sababu ya mambo ya hapa na pale, hakuna maendeleo na hakuna kichochote kitakachoendelea. Na vita vikiingia kati ya watu wawili, basi hasara ndio itapatikana, kwa sababu mwanadamu atapotea na wanyama watapotea na wazee hakuna mahali watalala na mama hakuna mahali atalala. Kwa hivyo shukurani ya kwanza naregesha kwa huyu mama, Mama Rukia. Shukurani ya pili, ya kwanza ni ya Mwenyezi Mungu na ya pili naregesha kwa Mama Rukia. Mama Rukia, Mungu akubariki. Na ya pili, sisi wamama wa Tana River na Northeastern, sisi hatuna maneno mengi, sisi ni watu wapenda amani. Hata kwa soko letu huko kuna wamama ambao kwamba wamepangwa kama watu wa amani wa sokoni, wamama wa Kipokomo na wamama wa Kisomali. Vita vikitokezea, wamama hawa wanakaa mbele kusuluhisha. Kwa hivyo sisi tunaona kama maisha haya hapa tunaishi na amani.
Nashukuru amani imepatikana kwa muda mrefu. Saa hii tunaishi vizuri kwa amani. Kwa hivyo ile kitu nitaomba tuendelee kuishi na mwito huo wa amani. Kitu kingine ambayo ningependa kusema kwa hii shirika ambao wametuletea hii mambo ya amani, Ni kwamba ikiwezekana, ninaomba kama itawezekana kuwe na tournament ambayo itawaleta youth pamoja pia, tucheze hata kama ni mpira, hata kama ni maneno kidogo waambizane, alafu tuone kama amani itapatikana kwa zaidi, kwa sababu youth wa kutoka pande ile na youth wa kutoka pande hii wakija wakipatikana mahali moja wakicheza kama mpira vile, pengine ile amani itaongezeka zaidi. Kitu kingine ambayo nitaongezea ni kwamba hawa wanyama nasikia mnataja mbuzi na ng'ombe, lakini kuna wanyama wengine ambao tunawaona wanatembea tembea hapa, tujui wenyewe ni kina nani, lakini sana sana wale wanyama huwa wanatoka huku juu. Kwa hivyo tunaomba wale wazee wetu wa kutoka upande ule wa kule juu, au huyu mnyama anaitwa punda amekuwa kero sana. Kwa hivyo kama wazee, kuna vile mnaweza kutusaidia maneno hiyo ya huyo mnyama, vile wenyewe watawa control, mtusaidie. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, asanteni.
Mambo ya amani ni vast, ni kubwa sana upande sote. Vile vile mliongea, kama kuna ka intelligence mmepata kama watu wa hapa, kitu ambaye haiendi sawa sawa, mtuambie. Secondly, mtu alitaja hapa watu wa Garissa ni nomadic pastoralist. Kisungu inasema hivyo, ni watu wa kufuga, watu wa mfugo. They keep on moving from one place to another in search of pasture and water. So wakati mnatoka mahali mnatoka mkienda mahali mnaenda, kindly chief wetu andika barua ya hao ni wanatembea na mfugo, ndio tuwajue ni wakina nani na wataishi kwa muda gani, kwa sababu there is a number of cases being reported. Thirdly, hao wenye wanatembea na mfugo haswa wanaziuza huko msituni, hakuna mtu ako huko akajiandikisha, anachukua pesa ya watu, akishachukua pesa anakimbia, anahama. Kuna kesi ambayo imekuwa reported juzi, vijana wengine walikuwa wanaishi hapa Jerode, ameuza ng'ombe mbili, wazazi wake hawajui. Wakati sasa wale wana demand wanataka ng'ombe, yeye anaepa hivi, ameletwa hapa saa 7 ya usiku kuripoti, hakuna complainant, ni vijana ya ule mama ndio walileta yeye. So unajua sisi kama kesi haijakuwa reported kwa B, huwezi chukua mtu weke cell, kwa sababu kuna utaratibu ya kufuatilia kesi mpaka ifike mahali sasa arresting inafanyika. Nimeweka yeye hapo, tuongee, niite mkubwa wangu na wale complainant wakuje, ametoroka. Hajafanyiwa chochote, ametoroka na kaenda mbio akaacha kitambulisho yake. Wacha ndugu yake aanze kunitisha kana kwamba mimi ndio nilienda kukamata. Hata wamekuja wakiwa wanakula miraa. So kitu nilikuwa nataka kusema, waongeleshwe pia. Kama kuna nia ya kupata pesa, aongee na wazee wake, mama jue, family wajue, ambaye hata kama anauza kitu, anauza kitu ya halali ambaye hawezi leta shida. Mambo ingine ni masamba. Hapo machifu wametusaidia sana. Mifugo ikiharibu masamba ya hawa watu, watu wanakuaga na maslahi, wanakaa chini, hata kama kesi imekuwa reported, they just come together, wanaongea na wanaelewana, kesi inakuwa withdrawn. Hiyo tumeshukuru na tumesema hapo ni asante, continue kwa hivyo, kwa sababu watu wakiwa wanaishi pamoja hivi hakuna boundary. There is a time tulikuwa na hard time na mifugo kutoka upande huu na watu wa upande huu, haswa Gafur. There is a time alivamia wasee kule msituni usiku, lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia. Sisi hatuna uwezo, na ilikuwa imekuwa solve vizuri mpaka amani ilirudi. So ningependa tuishi hivyo, na mkiwa hivyo hata sisi hatuna kazi ngumu, tutakuwa na kazi rahisi.
Mengi yamezungumzwa na kila mtu ambaye amesimama hapa ametaja maneno ya amani. Wacha tukitoka hapa, tafadhali tuwe na hiyo maneno na tuendelee kusambazia wengine, tudumishe amani. Mtu akikukosea kuna sheria na sheria inafaa kutekelezwa kulingana na wajibu wake. So mtu akikukosea kuna vituo za kuripoti, aidha mnaenda hapo kwa hiyo station ama mnakuja masalani, mnasaidiwa vilivyo. Hata hizi mimi sina maneno mengine. Mkitoka hapa tafadhali muende mdumishe amani na muhubiri amani mahali mnaenda.
Kila kitu ukienda ama ukianzisha, Tumesema amani. Mahali yeyote ukiona umekosana na mtu, jaribu kuongea naye. Ukiona amepanda, we shuka. Hapo ndio amani inaanzia. Si ati lazima uende police station ama uende kwa chief ndio mpatane mnaongea. Kenye mimi naomba, mimi sitakaa hapa sana. Sisi ni watu wa kuzunguka. Nataka ikifika mahali nikiangalia kwa television, shirika imegrow. Nitafurahia sana. Asante.
Kuna maneno matatu au manne. Kuna herufi ya A. Herufi ya A inatulekeza kwamba mahali yoyote ile uko uamue maneno ya kuhakikisha kwamba kuna amani. Herufi ya B inakwambia ubidiishe mambo ambayo yanadumisha amani. Herufi ya cha inakwambia mahali yoyote ile uko uchangie amani. Na herufi ya D inakwambia siku zozote masaa 24 ya maisha yako dumisha ama. Na herufi ya E inakwambia endeleza ama. Kwa hivyo haya ni maswala mengine tutapana siku zingine. Kwa hivyo hili ni jukumu la kila mtu kupitia hayo maneno mangapi? Manne. Ya, matatu au manne. Matano? Basi yale mengine tutapana siku nyingine. Bwana ACC, kwa heshima zako zote, tafadhali karibu tumpigie makofi bwana.
Kwa majina tena naitwa Thoya ACC Waruka. Niko hapa kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya wa Ijara. Mimi pia ningependa kutoa shukrani zangu kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa kututangamanisha mahali hapa leo. Pili kwa Garissa County Women Peace Movement, kiongozwa na Mama Rukia, Mariam and the entire team, kwa juhudi zenu za kuleta watu pamoja, kuongea maneno ya amani. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, Jumamosi iliyopita tu tulikuwa sehemu za Masalani kuongelea maneno kama haya haya tu. Tatu, ningependa kushukuru kila mmoja wenu kwa kufika hapa, kuwa wavumilivu na kusikia haya maneno ya maana sana. Kwa hivyo ombi langu kila mtu ambaye amefika hapa leo tujukumike. Kumekuwa na maombi mengi kwamba shirika hili lifike mashinani, litembee sana, na nafikiri Madam Rukia and team wamepokea ujumbe, watafanya hiyo juhudi, lakini pia hususan sisi pia ni washikadau wa maana sana katika mambo ya amani. Sisi binafsi, sisi ambao tumekuwa hapa kwa hichi kikao, tumeelewa mambo mawili matatu, hatukutoka kitupu. Kwa hiyo ni jukumu letu kila mmoja wetu kueneza mambo ya amani, lile ambalo umeshika hapa, lile zuri unalojua, hatua moja baada ya nyingine tutafanya kufika mbali maneno ya amani. Kwa hivyo shukrani sana kwenyu kwa kufika hapa, na shukrani tena Garissa County Women Peace Movement katika hii initiative ya peace. Tumefunga mkutano, asanteni kwa kufika.